Rasilimali zote za taifa hili, hakuna mkataba utakaoingiwa bila kuridhiwa na bunge na bila mkataba huo kufikishwa bungeni. Lakini serikali imekuwa ikiingia mikataba kwa kiburi kabisa, wanaingia mikataba ya rasilimali bila kulihusisha bunge, na sasa hivi tuna mikataba 43 iliyoingiwa na serikali bila kuambiwa bunge, na kama hajaambiwa bunge maana yake hawajaambiwa wananchi. Sasa kama hawajaambiwa wananchi, kuna siku mtaambiwa ardhi yote hii ilishauzwa. Sasa leo hii anaweza akasema kiongozi hapa anagombea nafasi ya urais, uzalendo wake haujawahi kupimwa hata kwa chembe moja. Nimesimamia na kuhakikisha ujenzi wa miradi mipya 8, na hii inajumuisha vijiji vingi tu ndani yake, kwa sababu miradi 8 lakini ndani yake ni zaidi ya vijiji 20, maji ya bomba. Lakini tumeweka pampu za maji zaidi ya 1150. Kwa hiyo wananchi karibia kila sehemu wanapata huduma za maji, na wale ambao hawana huduma ya maji, hawajafikiwa na huduma ya maji, mipango mizuri ya kufikiwa huduma ya maji inaendelea, ikiwemo kuyafikisha maji ya Ziwa Victoria katika jimbo la Kisesa ambalo litachukua takriban nusu ya jimbo zima litapata maji kupitia ya kutoka Ziwa Victoria. Awali kabla sijaingia madarakani, jimbo lilikuwa na barabara mbili tu, yani barabara ya Kisesa Ngoboko Junction na Sola hadi Sakasaka, na hapakuwepo na daraja hata moja. Katika uongozi wangu nimefanikiwa kupandisha hadhi barabara ya Kisesa Mwandoya hadi Ngoboko Junction yenye urefu wa kilomita 71 kutoka TARURA kuwa TANROADS na kuhakikisha ukarabati mkubwa umefanyika katika barabara ya Sola hadi Sakasaka, na hivi sasa inapitika muda wote. Kwa fahari kubwa ninasema hii leo kata zote, vijiji vyote vya jimbo la Kisesa vimeunganishwa na barabara na kuna madaraja na makaravati kila kona. Kwa ujumla kilomita 861 zimejengwa, madaraja 37, makaravati 909 yamejengwa katika jimbo la Kisesa katika kipindi hiki cha miaka 20 na kulifanya jimbo, kata, vijiji kupitika muda wote. Leo hii magari ya abiria, mizigo yanafika kila kijiji na kukuza uchumi na kuboresha huduma za kijamii. Ni vijiji ni majimbo machache sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo unaweza kukuta kwamba kuna barabara kila kijiji na kuna madaraja kila mahala. Jimbo la Kisesa hakuna kijiji ambacho wanaweza kuzuiwa mto, kwa sababu lazima kuna alternative daraja, na vile vile kuna hayo madaraja ambayo yamejengwa na barabara hizo nilizozieleza. Miaka 20 iliyopita jimbo la Kisesa halikuwa kwenye ramani kabisa ya mawasiliano, lakini leo mwaka 2025 tumehakikisha ujenzi wa minara zaidi ya 20 katika vijiji mbalimbali vya jimbo la Kisesa, licha ya kwamba bado kuna changamoto ya mawasiliano katika baadhi ya kata kama Isengwa, Mwabuma, Lingeka na kijiji cha Mbaragane. Ninayo faraja kubwa kwamba mawasiliano haya yanapatikana katika sehemu kubwa ya jimbo la Kisesa. Katika uongozi wangu nimekuwa nikisisitiza kuwa wananchi wenzangu na watumishi watumie fedha vizuri zitokanazo na kilimo, mifugo na biashara, kutumika vizuri kwa maendeleo na familia badala ya kufanyia anasa au mtu mmoja katika familia au kutumiwa na mtu mmoja katika familia. Leo ninayo furaha kubwa katika jimbo la Kisesa, wananchi wamejenga nyumba nzuri za bati na za kisasa. Jimbo linameremeta. Nyumba za matembe zimepungua kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia familia nyingi zikisomesha watoto sasa katika shule za serikali na binafsi hadi vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Wananchi kwa wingi wanamiliki zana za kilimo kama matrekta, plau, maksai na kadhalika. Wananchi wengi wanamiliki baiskeli, mikokoteni, pikipiki na magari kwa ajili ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo unaweza ukaona maendeleo binafsi ya wananchi katika kipindi hicho. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba kazi kubwa imefanyika. Ukifika jimbo hilo la Kisesa, ukichukua miaka ile ambayo niliyoingia mimi mwaka 2005 na leo, utaenda kushuhudia mabadiliko makubwa sana, na wananchi wanakubali na wanafurahi huo uwakilishi wa mbunge wao katika kipindi hicho cha miaka 20. Masuala ya kitaifa. Katika ngazi ya kitaifa yapo mambo mengi niliyoshiriki na kuyasimamia kikamilifu na matokeo chanya kupatikana, ambapo najivunia sana katika uwakilishi wangu bungeni. Najivunia sana katika uwakilishi wangu bungeni kupitia maswali, kupitisha bajeti, utungaji wa sheria, uliziaji wa mikataba na maazimio ya bunge. Nitatoa mifano michache, na nyinyi hapa wahariri mnajua.
Wakati mwingine bunge lilivyokuwa likiwaka moto kwa hoja nzito, misili ya paa za bunge kutoboka kutokana na hoja zilizokuwa zinamwagwa ndani ya bunge hilo. Kwa hiyo na nyinyi si wageni, kwa sababu mnafanyia uhariri hapa hapa nchini, mengi mmeyashuhudia na mmeyaona kwa vitendo. Namba moja, mapambano dhidi ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma. Michango yangu imekuwa fikirishi ndani na nje ya bunge na kusaidia mamlaka zingine za usimamizi na ukaguzi kuchukua hatua. Itakumbukwa michango yangu juu ya bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, mifumo ya TEHAMA, katakata ya umeme, mikataba, kilimo, vyanzo vya mapato, mikopo ya serikali na matumizi ya serikali, na uchambuzi wa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo mwaka 2021 2022 na mwaka 2022 2023 nilionyesha jedwali la namna mapato ya serikali yanavyopotea na matumizi mabaya ya fedha na rasilimali za umma yenye jumla ya zaidi ya shilingi trilioni 30. Na katika maoni na mapendekezo ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi nilionyesha pia kwamba nchi yetu inapoteza kila mwaka zaidi ya trilioni 42 kila mwaka. Pia itakumbukwa nilivyoshiriki katika tume ya Spika wa Bunge Mheshimiwa Anna Sembamba Makinda ya kuchunguza kashfa ya Tegeta Escrow kuhusu uchotaji wa zaidi ya shilingi bilioni 306 katika mwaka wa 2014. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uchumi, Viwanda na Biashara, na wenzangu akiwemo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya PAC na marehemu Deo Haule Filikunjombe aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ludewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC, ambapo tulitaka hatua kali zichukuliwe kwa wahusika na kurejesha fedha za umma zilizokuwa zimekwapuliwa na mafisadi. Sisi watatu niliowataja tulikesha usiku kucha kwenye ofisi za bunge tukilinda taarifa ya kamati iliyokuwa inachapwa hadi ilipokwenda kuwasilishwa bungeni siku iliyofuata. Mikataba ya IPTL, Songas ilianza kumulikwa na kuanza kuvunjwa. Sasa leo hii anaweza akasema kiongozi hapa anagombea nafasi ya urais, uzalendo wake haujawahi kupimwa hata kwa chembe moja. Hapa sisi tungekuwa dhaifu, watu watatu tu hapa tulikuwa na uwezo wa kuiuza hii ripoti, na tuliisindikiza tukakesha kuanzia kuchapwa usiku huo. Niliona na majuzi hapa zile picha zilikuwa zina trend, Mheshimiwa Deo Filikunjombe alikuwa amekaa na shuka, zilikuwa zina trend, ilikuwa inaweza kuuzwa na imesubiriwa pale chini, yani wale manyang'au yale yamesubiri pale chini, yani kwamba mkiacha kidogo tu wanaondoka naye, na mapendekezo yote yanaweza kuchakachuliwa na jitihada zote zikaishia pale. Pia katika kipindi cha mwaka 2021 mwaka 2025 michango yangu pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ilimpelekea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuamua kuunda Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ili kuchunguza kwa kina na kutafuta suluhisho la kudumu la udhibiti wa upotevu wa fedha za umma na kuongeza mapato ya serikali. Baada ya kuwasilisha maoni yangu na mapendekezo yangu yenye kurasa 235 kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi, Sekretarieti ya tume ilinijibu kwa barua pepe ya tarehe 18 Februari 2025 iliyosomeka kama ifuatavyo: Mheshimiwa Mpina, tunakiri kupokea maoni yako kuhusu maboresho ya mifumo ya kodi nchini. Maoni na mapendekezo uliyoyatoa ni mazuri, yameandikwa kwa ufasaha na tutayazingatia katika uchambuzi ili kupata mapendekezo ya pamoja. Kwa hakika yatalenga kuboresha mfumo wa kodi nchini. Tunakushukuru sana. Sasa hakuna mtu ambaye hii tume hii ya maboresho ya kodi, ile sekretariat yake imesukwa na watu ambao ni very professional. Wamesoma hizo kurasa zangu 235 wakashindwa kukosoa ukurasa hata mmoja. Ni uzalendo tupu kutoka ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, na kuandika kurasa hizi 235. Hii sio essay, ni fakti, takwimu, taarifa nyeti za taifa, taarifa nyeti na maono ya mbali ya ujenzi wa taifa letu. Sasa angalieni wagombea wote hao wanaogombea kama waliwahi kuandika hata kurasa 5 kushauri katika taifa letu. Mikataba mibovu. Katika kipindi chote nimekuwa nikishauri serikali kuhusu uzingativu wa sheria katika kuingia mikataba nchini ili kuepuka hasara zinazoweza kusababishwa na mikataba mibovu, kwani baadhi ya mikataba hata ile ya rasilimali imekuwa ikiingiwa kwa usiri na bila ridhaa ya Bunge na hata mwanasheria mkuu wa serikali.
Mfano, mikataba iliyoingiwa waziwazi ni mikataba ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Mikataba ya SG, mifano ya mikataba niliyoipinga waziwazi ni mkataba wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Kuna mikataba 74, serikali imeshatangaza mikataba 74 ya ubia, na mingi ya ubia hii inayotangazwa kuingia au iliyoingiwa, nyingine inahusu rasilimali za umma. Sheria yetu ya rasilimali za umma inataka rasilimali zote za taifa hili, hakuna mkataba utakaoingiwa bila kuliziwa na bunge na bila mkataba huo kufikishwa bungeni. Lakini serikali imekuwa ikiingia mikataba kwa kiburi kabisa, wanaingia mikataba ya rasilimali bila kulihusisha bunge, na sasa hivi tuna mikataba 43 iliyoingiwa na serikali bila kuambiwa bunge, na kama hajaambiwa bunge maanake hawajaambiwa wananchi. Sasa kama hawajaambiwa wananchi, kuna siku mtaambiwa ardhi yote hii ilishauzwa, kwa sababu ndizo rasilimali hizo. Na ndio maana tukaweka zile sheria za rasilimali zote mbili za mwaka 2017 ambazo zinataka rasilimali za taifa hizi lazima ziwe zimefika bungeni.